Tumerudi Masai, mada yetu ya kwanza inasemaje?
Mada yetu ya kwanza inasema hivi: je, Watanzania waishio nje ya nchi waruhusiwe kupiga kura?
Ehe. Kuanzia mwaka 2010 Watanzania wengi wanaoishi nchi za nje, labda tuseme London, Dubai, Muscat, hata hapo Kenya, wamekuwa wakiomba serikali kuruhusiwa ama kuwezeshwa na wao wapige kura. Sasa nyinyi kwanza, kabla hatujaenda kuongelea kwamba wapige kura, mnaonaje, mna mtazamo gani kuhusu Watanzania wanaoishi nchi za nje? Kijana pale, kuna yani wataleta mabadiliko yoyote, hata wakichangia kutakuwa kuna
Wana haki ya kupiga kura.
Maana hawapo.
mabadiliko yoyote? Miaka yote hiyo walikuwa hawajapiga kura, kwa nini sasa hivi na wataleta hayo mabadiliko
Ndiyo, kutakuwa na mabadiliko kwa sababu Watanzania wengi wako nje, hawana fursa ya kupiga kura.
Kwa hiyo kwa mwaka huu mimi nawashauri yani wawe makini sana kupiga kura, na yani wajitokeze kwa wingi.
Sasa wao kwa sababu hawapo hapa nchini, wapo kule mbali, wao wakipiga kura wanafaidika vipi wenyewe kama wenyewe, mheshimiwa?
Watafaidika, watafaidika sana.
Kivipi sasa?
Vipi? Maana hawapo.
Watafaidika kama Watanzania ambao wametenda haki katika kumchagua rais ambao wanayemtaka ama kiongozi wanayemtaka.
Of course, kwa sababu wao ni Watanzania na kila atakachokifanya kuhusu Tanzania ina maana wanafanya kwa ajili ya nchi yao. Ina maana Mtanzania anayekaa nje sio kwamba anakaa nje basi kinachofanyika huku yeye hakimuhusu, hapana, bado ataendelea kuwa Mtanzania na kinachofanyika hapa inabidi naye ajumuike kwa sababu ni mmoja wa Mtanzania.
Na sasa hivi tushushe watu, alafu tukirudi tutaendelea na mada.
Msiondoke, mtulie hapo hapo.
Watu wameshuka na sasa hivi tunaendelea na mada. Kaka pale ulikuwa unataka kuongea eh?
Kutokana na nchi yetu ilivyo na utaratibu kwamba watu wote walioko nje hawaruhusiwi kupiga kura.
Ila na wenzetu nao wanachukia kwa sababu na wao wana haki. Sijui serikali imechukulia vipi kuhusu watu ambao wanaishi nje.
Sisi Minibuzz tunapenda kushirikiana na wadau na wataalamu tofauti katika Zamandani. Kwa hiyo tuendeni kwenye Zamandani.
Ili kuweza kushiriki katika ngazi za maamuzi, moja ya njia ambayo inatumika ni kwa kuchagua viongozi, aidha kwa kupiga kura au kwa kupigiwa kura. Kwa hiyo kulingana na hayo, mi nadhani wanayo haki na nashauri waweze kupiga kura, kwa sababu ukisema kwamba tuseme kwamba kwa sababu hawapo then wasipige kura, mi sidhani kama itakuwa ni busara, kwa sababu wana ndugu zao ambao wanaishi hapa. Hao wakipiga kura wataweza kumchagua rais, pengine huyo rais ana mamlaka ya kuteua mawaziri mbalimbali ikiwemo waziri wa mambo ya nje ambaye atawashughulikia pengine wakiwa huko nchi wanazoishi. Huyo wa rais atakayemchagua atachagua mabalozi, pengine wataboresha maslahi yao pengine huko nchi wanazoishi, au mabalozi watakwenda kuwasimamia vizuri haki zao huko wanapoishi. Njia ambayo ni rahisi pengine wanaweza wakaitumia ni kwa kuchagua kiongozi mkubwa ambaye ni rais. Kwa wabunge na madiwani sidhani kama itakuwa ni tija kwao, kwa sababu ili sheria zetu ziko clear kabisa kwamba ili uweze kuchagua mbunge na diwani lazima uwe mkazi wa yale maeneo. Kwa hiyo kwa kuchagua rais mimi nadhani itakuwa ni rahisi kwao kwa kumchagua rais tu, na tume inaweza ikaweka utaratibu ambao ni mzuri kulingana na rasilimali, kwa sababu tunaweza ukasema kwamba waweke utaratibu lakini rasilimali pengine zisiruhusu, na njia ambazo mataifa mengine ambazo wamekuwa wanazifanya kupitia pengine balozi zetu au kupitia wawakilishi watendaji wa tume pengine, ya njia yoyote ambayo inaweza ikawa ni nzuri. Katiba ndio imesema, kwa hiyo na tumeichagua serikali ili kusudi iweze kusimamia katiba. Kwa hiyo kwa kuweza kusimamia katiba, kuhakikisha kwamba wananchi wake popote pale walipo wanaweza kupiga kura, mimi nadhani ni faida moja kubwa sana. Kwa sababu kuna uwezekano kwamba huu mchakato unaweza ukaingia pengine katika changamoto mbalimbali, kura pengine kuibiwa au kura kupotea, na vile vile inaweza ikaongeza gharama kwa sababu itabidi watu wasafiri waende tume kupitia wawakilishi wake, waajiriwa waende nchi mbalimbali ili kusudi watu waweze wakaende kupiga kura.
Baada ya hiyo Zamandani, tuendeleeni na mada.
Mimi nafikiri tatizo liko kwenye serikali na tume ya uchaguzi, kwa sababu wao ndio wenye mamlaka ya kuwezesha kwamba Watanzania walioko hapo nje ya nchi waweze kupiga kura, kutimiza haki yao ya msingi ambayo wanatakiwa waipate kuchagua rais wa nchi yao, kwa kuwezesha miundombinu ambazo zitaweza wao wako kule, lakini waweze kupiga kura.
Ndio.
Sababu ni kama familia moja ya Kitanzania, kwa hiyo wanatakiwa nao pia wapige kura, pamoja na kwamba wako nje, lakini bado wako Tanzania.
Okay.
Kwa hiyo wanapochagua rais ni wa kwao.
Katiba yetu ya mwaka 1977 Ina kwenye kumpa haki Mtanzania inasema kwamba kila raia ambaye ni Mtanzania ana haki ya kushiriki katika mambo ya utawala, kupiga kura kwa hiari yake.
Ndio.
Sasa kama katiba inasema hivi, kwa nini haimpi haki huyu Mtanzania ambaye anakaa nchi za nje? Hilo ndo swali.
Serikali sasa hivi tulikuwa tuseme wanagombea vyama vingi. Kama kura yako ni kura 100, wakitoka walioko nje 20, utapata tena kura 100? Itakuwa ni kura 80. Athari ya kwanza kura zitapungua.
Na sasa hivi tupandishe watu alafu tuendelee na mada. Tumepandisha watu, Masai, unaweza kudokezea kidogo mada yetu inasema nini?
Ndio. Mada yetu inasema kwamba je, Watanzania waishio nje ya nchi waruhusiwe kupiga kura?
Wewe mzee una mtazamo gani kuhusu Watanzania wanaoishi nchi za nje?
Wanaruhusiwa kupiga kura.
Kwa nini sasa mpaka sasa hivi wakati katiba inasema kwamba wana haki ya kupiga kura hawajaruhusiwa mpaka sasa hivi kupiga kura?
Nafikiri ni serikali yenyewe katika kupanga mikakati yao ya kuruhusu watu kupiga kura nje ya nchi, kwa sababu Watanzania wengi wako nje ya nchi wanafanya kazi kule, ikiwa na mimi mwenyewe nafanya kazi katika wizara hiyo ya mambo ya nje, umeelewa?
Kweli? Okay.
Yule inakuwa ni uzembe tu wa serikali. Lakini kama serikali itakuwa imejipanga vizuri, kwa sababu kupiga kura kwa mwananchi inachukua kama karibu takribani miaka 5. Sasa miaka 5 yote hii serikali wanafanya nini bila matayarisho ya kuweza kuwapanga watu wa nje washindwe kupiga kura?
Kwa hiyo tume ya uchaguzi inakuwa inazembea kwa kushirikiana na serikali ambayo wenyewe ndio wameshika ruzuku.
Kwa sababu kama katiba inasema hivi, tayari lazima kuwe kuna tume ya kushughulikia hicho kitu, na miaka 5 ni muda mrefu sana. Uchaguzi uliopita mpaka leo, mimi naamini ndani ya miaka 5 kuna kitu kingekuwa kimeshafanyika. Kwa hiyo naamini kitu kikubwa sana ni uzembe tu.
Nyie mnaona tutumie njia gani? Njia gani ambayo tunaweza tukaitumia ili kuweza kuwawezesha hao wenzetu ambao wamekuwepo wakihangaika kwa muda mrefu sana kujaribu tu kuongea na serikali ili wanawao wapate kuwezeshwa? Mama, unaweza kutuambia?
Kwa sasa hivi njia itakuwa ni ngumu kwa sababu uchaguzi tayari ushakaribia. Labda sasa wafanye mikakati ya miaka ijayo.
Njia ya kuchukua kwa sasa hivi, madamu uchaguzi unakaribia, tumchague viongozi ambao makini, ambao watakayoweza sawa kuleta utaratibu huo na Watanzania wenzetu waliokuwa nje wapige kura.
Huyu atakayekuja afanye mikakati mizuri, kujua watu wanaoishi nje kihalali wanafanya kazi kule, kuanzia balozi zetu, kwa sababu balozi zetu zinawafanya kazi wadogo wadogo. Kuanzia balozi ana wahasibu, ana makarani pale, pamoja na wale wanaofanya kwenda kufanya kazi kule, wana familia zao, watoto zao wanasoma kule.
Na wote hawa hawapigi kura, hata mabalozi na nini hawapigi kura.
Balozi lazima apige kura. Kwani yeye sio mwananchi wa Tanzania?
Nakuuliza swali. Na balozi pia ambayo yuko, tuseme balozi ambayo yuko Uingereza, naye hapigagi, hawezi kupiga kura kwa sasa hivi.
Balozi wa Uingereza ambaye
Wa Uingereza yuko Tanzania, yuko wa Tanzania ambaye yuko Uingereza.
anapiga sheria, si mwananchi?
Sasa
Kwa nini raia wengine
Inawezekana
kwa nini yeye aweze
asipige?
raia washinde.
kupiga lakini mtu mwingine ambaye yuko kihalali kule asipige kura?
Ndio maana nimesema hivi, hii ni mikakati ya serikali. Kama imechelewa ni wao wenyewe, uzembe wao, tunasema tume, uzembe wa tume. Kwa sababu zile document zinapokwenda kule, zile form au sio za kujaza wananchi wa kule wapige kura, zinafika ubalozini.
Kikubwa pale, yani kitakachoendelea pale kikubwa ni nini? Ni wafuate ile katiba. Ile katiba ifufuliwe. Wafufue ile katiba ndio itakayowasaidia. Kwa sababu serikali hata ukiongea kwa mdomo ufanye nini bado hawatakusikiliza. Lakini serikali ukishaionyesha chombo cha sheria kana kwamba hapa panakubana, ndio ana uwezo wa kuwasaidia kwa sababu wameiandika wenyewe.
Ukiwa nje ya nchi hii huna msaada raia wa Tanzania kupata msaada wowote ule, hauna. Kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa mwaka 2012 nilikuwa Uruguay, tulipata matatizo, lakini tuliomba msaada kwenye balozi, hatukupata msaada hata kidogo la balozi. Balozi wa Marekani alipigiwa DC Washington simu na balozi wa Uruguay, akafahamisha bwana, kuna vijana wako hapa wana matatizo Uruguay, lakini hawakutupa msaada wowote. Akasema ndio nitampigia balozi wa Brazil, akampigia balozi wa Brazil anaitwa Tabu, na hivyo hivyo alichokisema akasema tu poleni vijana, nitamuomba tu balozi tu hapo awasaidie tu tiketi mrudi nyumbani.
Vipi kuhusu kupiga kura wakati ulikuwa kule, mliwahi kufikiri hili swala la kusema mpige kura kwenu?
Hakuna hicho kitu, kwa sababu kwanza Uruguay hatuna balozi, sisi tunatumia balozi wa Uingereza Uruguay.
Mlipotezea? Kwao mlijinasuaje kutoka pale kurudi Tanzania?
Yaani sisi balozi wa Uingereza sisi ndio tulimuomba sisi atusaidie. Baada hapo yeye msaada tutoa yeye akasema bwana, mimi nitajaribu kuongea na huyo mwajiri wenu aweze kuwapa nauli ya kurudi tu.
tiketi ya kurudi.
Sasa wewe unasema labda tutumie mbinu gani ili tuweze hawa Watanzania wenzetu, kwa sababu wao wamesharudi, wale ambao wamewaacha Uruguay nao waweze kuja kupiga kura.
Mimi naona pengine ubalozi zote wangebadilisha watu, hawana msaada mabalozi.
Kwani tatizo ni nini? Ni ubalozi? Tatizo eti mzee
Ni balozi ndio una matatizo, hauna msaada na Mswahili nje.
Tatizo sio balozi. Unaelewa? Kama mwenyewe alivyosema, Uruguay walikokwenda wao hakuna balozi ya Tanzania. Unaelewa? Na ziko nchi kama hivi. Ziko nyingi tu ambazo hata nchi za Uarabuni zingine sisi hatuna balozi. Lakini utakuta tunatumia labda ubalozi mmoja kwa kuwakilisha nchi nyingine. Sasa mtu unapopata tatizo unapokwenda kule, na kama ulikwenda kufanya kazi, kama ninarudia tena pale, kama ulikwenda kufanya kazi kwa njia ya panya, na ndio panya ndio mambo yaliokuta watu ndani South Africa.
Panya Road.
Lakini utaingia kweli kiserikali, yani kutambulika kidiplomasia, hautapata matatizo. Maana mtu anaweza kuchukua rafiki yako twende kufanya kazi Uruguay, au ulizamia meli kuibuka huko Uruguay.
Kwa hiyo mheshimiwa labda alidandia daladala.
Sasa mimi nazungumza, nisikilize spika yangu.
anaongelea.
Ndio.
Sizungumzi, nazungumza jinsi maelezo.
Ndio.
Natoa maelezo yangu jinsi kina kinavyoeleza. Sasa hata hivyo wanavyosema ubalozi wa Uingereza uliwahi kuwasaidia. Wale wamefanya tu kusema huyo wa Tanzania sisi tumewatawala na hawa ni walikuwa chini yetu, kwa hiyo tutawasaidia.
Yeah.
Ndio maana wakaomba tajiri wao au meneja wao, mkurugenzi wao kwa kuwasaidia kuwapa nauli kufanya nini? Kurejeshwa Tanzania. Lakini sio kweli kusema balozi hazina msaada.
Mzee, ngoja nikuulize, umesema kwamba hata kama hawa wa Tanzania ambao wako wengi ambao wanakaa nje wakiwezeshwa kupiga kura, sasa wale ambao wanaenda kwa njia ya panya kwenda kufanya kazi, sio kama kwenda kusoma ama kama kufanya kazi umepewa permit, wale ambao wameenda kwa njia ya kipanya wanaweza nao wakapiga kura, kwa sababu wale ambao wameenda kwa njia ya panya ndio wengi zaidi kuliko wale wameenda
Ndio.
Sawa sawa dada, wako wengi sana, wako wengi wengi sana
kihalali. Wako wengi wanaweza kweli
Anasapoti.
kuliko wao.
kupiga kura na wao?
Wale waliokwenda kwa njia ya panya sio rahisi kupiga kura.
Kwa nini wakati ni Mtanzania?
Kwanza wanaogopa kufika kwenye zile balozi. Wameingia sio kihalali katika zile nchi. Anajua akifika pale atapigwa patrolation kurudishwa.
Watanzania ni kufanya maamuzi magumu ya kuweka viongozi wazuri ambao watakaosikiliza Watanzania wanazungumza kitu gani. Lakini serikali yetu sasa hivi, hata kama Watanzania wakipiga mayowe na malaga, hata kama wakilala barabarani, yani wao wanasikia huku linatatuka, alafu inaondoka, alafu wanafanya mambo yao, Watanzania wanazidi kulalamika.
Basi sawa sawa
Hasa cha msingi tu ni kuwaondoa hao kwanza, tuwajaribu watu wengine tu, na wao wakija tuwaangalie watatufanyia nini.
basi eh.
Kwa hiyo tuwaondoe hao
Tuwaondoe, hawana kazi,
Tuweke benchi.
taka pale.
tuwaweke benchi, hawana kazi kabisa.
Watu wengi wanakosa haki yao ya msingi katika kuchagua kiongozi wanayempenda.
Natumaini mmewasikia wajumbe wetu wamesema kwamba serikali, walikuwa wanapiga kelele sana kwa serikali, wanasema kwamba serikali inabidi muwasikilize raia, muwasikilize Watanzania kwa mambo ambayo yanawagusa.
Ndio. Na wale watengezewe teknolojia sasa hivi imekuwa wawe hata wanapiga kura hata kwenye Facebook.
Kwa kuendelea kutoa hoja, tembelea ukurasa wetu wa Facebook sasa hivi, lakini tunaenda breki. Tukirudi tutaanza mada yetu ya pili kwa siku ya leo. Usiondoke.
Usiondoke, kalia gundi hapo.